Miongoni mwa habari ambayo iko sana leo kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na klabu ya Yanga, mchezo ambao wamekipiga huko dhidi ya Augsburg ambao wamewapiga Yanga mabao mawili, Yanga akiwa na bao moja, ambapo aliyefunga anaitwa Pedelson katika dakika ya 37, lakini pia katika klabu ya Yanga amefunga Baleke dakika ya 86. Sasa unaambiwa Miguel Gamondi, kocha mkuu wa Yanga Sports Club, raia wa Argentina, baada ya timu yake kupoteza kwa timu hiyo dhidi ya Augsburg ya ligi kuu ya Ujerumani Bundesliga, amehojiwa na Subs TV na kutoa maoni yake kuhusu kiwango cha timu yake. Amezungumza hivi: kwetu tumeupokea vizuri huu mchezo kwa sababu usisahau, tumecheza na timu ya kiwango cha juu sana. Hii timu huwa inacheza dhidi ya Bayern Munich, lakini pia Dortmund. Kwetu sisi ndio kwanza tunaanza maandalizi na nimeona tumekuwa tunapoteza mipira kirahisi, lakini ni kawaida kwa hatua hii ya maandalizi. Kwa ujumla nimeridhishwa na kiwango cha wachezaji wangu. Kipindi cha kwanza walipopoteza Augsburg nafasi mbili tatu, na sisi tulipoteza nafasi mbili tatu, na kipindi cha pili tulitawala na kutengeneza nafasi ambazo tungeweza kusawazisha hata dakika za mwisho. Okay, Yanga Sports Club bado wataendelea kusalia Afrika Kusini hadi mwezi wa saba tarehe 28 watakapocheza mchezo wao wa pili wa kirafiki dhidi ya Kaizer Chiefs ya nchini humo. Sasa kikosi kilichoanza siku ya leo Yanga, alianza Diarra, akafuata Yao, Kibabage, Dickson Job, Baka, Sure Boy, Maxi, Mudathir, Clement Chama pamoja na Aziz Ki. Substitute naona hapa kuna Komeni, kuna Mwamnyeto, kuna Azizi A, kuna Boka, kuna Mkude, kuna Duke, kuna Shekan, kuna Dube na Baleke. Tumsikilize Miguel Gamondi huyu hapa akizungumza kuhusiana na kikosi chake kupoteza na lakini hajaacha kukipa sifa kikosi chake. Asante, mimi naitwa Tifa, tumechangamka.
Yeah, for us was, I think, very positive game because we play, don't forget, we play against a high level team. Eh? This team play face to face to Bayern Munich, Leverkusen, Dortmund, everything. And for us, I tell we start in the preseason. The key was sometime in the first half we lost easy balls, but it is normal for this stage of the preparation. But in general, I'm very happy with the performance with the players. And first half they missed 2-3 chances, and we missed 2-3 chances as well. And second half, even we dominated more. We created chances, even we can equalize in the last minute. The fighting spirit, the team was there. The tactical idea was as well. And as I say before, the result is not the most important. I think the important is how the team play. We play face to face, no complex, nothing. I think we show a good image for African football to play again one team in this level.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.